Shamba la Kirima ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari tangu uamuzi wa mahakama, wameomba kuwa uuzaji wa shamba hilo na malipo yasiwe ya juu ili kuwasaidia wasiojiweza kwa sasa walionunua shamba kwenye ardhi hiyo. Kina mama hawa na wajane wanasema kuwa wengi haswa bwana zao walionunua shamba hilo wameaga dunia na hivyo watahangaika kulipa iwapo litauzwa kwa pesa nyingi. Sasa wameomba familia ya Kirima kuwafanya ama kufanya mazungumzo nao ili waweze kununua kwa kiwango ambacho wataweza kulipa wasije kubomolewa nyumba zao.
Naomba serikali hata governor vile amesema afanye mkutano, atuite sisi viongozi, bunge ameongea, atuite sisi viongozi, watu wote ambao ni wahusika watuite sisi viongozi, tukae na wao tuweze kusaidia hawa wananchi kama viongozi, kwa sababu hapa kuna mama ambaye ni mjane, hapa kuna mzee ambaye ameritaya, kuna watu wengi ambao hawana uwezo, na ni lazima hawa watu wote tuweze kuwatetea, na pia familia ya Kirima pia tuweze kuwatetea, kila Mkenya akaweze kukua na kusaidiana katika haki.
Wamama wanalala hata hawalali usingizi, ni kwa sababu wanaanza kubeba hiyo mawazo katika vile vile. Sasa kwa hivyo sisi kama watu wa huko Kamutoto tunaomba tusaidiwe, rais wetu vile tu ulisema ukiwa na Deputy President Rigathi Gachagua, mtuangalilie hiyo mambo tusije tukatoka kwa barabara tukilia na watoto.
Tafadhali muangalie mambo za watu wa chini, juu sisi hapa tuko chini na tukunyakua ploti, tulinunua ploti, lakini kama mnataka kutuuzia sisi tuko ready kukaa chini na hao watu, at least watusikie wanataka aje, juu sisi si watu wabaya, sisi si magoons, hatuwezi wanyang'anya juu wamesema mali ni yao na tulikaa hapa kimakosa, lakini watusamee na watu nyenyekee, tunanyenyekea mbele yao, wakuje na ile price wanataka, lakini wasitunyanyasa pia sana.
Current price actually hatuwezi. Chenye tunaomba tu tuketi, alafu wao pia wa consider we are not equal, hatutoshani. Kuna watu wa chini wenye hata wakisema sasa ati wanaweka current price hawataweza, unaona, hawataweza. So kumaanisha watapoteza kila kitu. So chenye tunaomba tu mtu muongee vizuri, tuelewane, alafu mtupe period yenye kila mtu ina favor kila mtu.
And some of us here ndio sasa in our family we are breadwinners at the moment. Sahi hata babangu saizi ako hosi juu ya hii issue, juu alikuwa ananitegemea sana. Hata kazi saizi people are, it is from hand to mouth, we are getting nothing, na hii kitu imekuwa ikituumiza sana.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KH.